Verification kutokea 88.5 Dar es Salaam zinadondoka mikoa yote 26 Tanzania. Tunapendwa na haturingi. Hapa ndio mjengoni Clouds FM.
Ndio.
Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani kwenye Amplifier. Vitu special tunavifanyia delivery nyumba kwa nyumba, kichwa kwa kichwa right now. Sawa. Sasa hivi ni mida ya page namba 2. Page namba 2 inatoka kwenye mkoa wa Kilimanjaro na inaripotiwa na ripota wa Amplifier pamoja na AyoTV Kaskazini, Godfrey Thomas Ng'omba. Anasema jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu kwa tuhuma za kumuua mwanaume aitwaye Evagro Msele ambaye ni mume wake kwa kutumia kitu chenye ncha kali mgongoni wakati alipokuwa akitoka nyumbani kwa mke mdogo katika kata ya Kiruo Vunjo Mashariki.
Mm.
Philip Msele ni ndugu wa marehemu. Anasema baada ya mke mkubwa kubaini alikuwa na mke mdogo, alimvizia na kumchoma nyumbani kwa mke huyo mdogo, na sio kwamba alifumania au alimfumania kama ambavyo wengine wamekuwa wameandika kwenye mitandao.
Mm.
Huyu bwana alikuwa na mji ambao ndiko alikuwa anaishi huyu mke mdogo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ni sahihi kutumia neno kwamba alifumaniwa, bali kwa mke mdogo. Vurugu ilivyotokea pale baada ya mke mkubwa kufika huko nyumbani kwa mke mdogo, ndio basi ikatokea kwamba kwenye vurugu hiyo ndio marehemu akachomwa na kitu kinachosaidika labda ni kisu, ambacho sasa hatujui kwamba hicho kisu alichomwa na nani. Aliyefariki ni Evagro Mikaeli Msele na huyo mtuhumiwa ambaye ni mke wake mkubwa anaitwa Beatrice Eliasi Kwai. Kinachoendelea sisi kama familia leo tulikuwa na utaratibu kufuata kwanza, kwa sababu kwamba wote mtuhumiwa na marehemu wote walitoka nyumbani na magari ambayo mpaka muda baada ya kuhifadhi mwili hatukujua kwamba hayo magari yako wapi, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyefika kwenye eneo la tukio na gari. Lakini basi jana usiku tuliweza kuona kwamba gari ambalo huyu mama alikuwa nalo alikuwa amelipaki pale magereza, walichukua usiku, no, asubuhi leo tukalipeleka pale kituoni. Lakini tunashukuru pia mchana huu gari ambalo marehemu alitoka nalo tumelipata, alikuwa amepaki nyumbani kwa
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba mpaka hivi sasa mwanamke huyo anashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Ni sahihi ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2024 majira ya saa 3:30 huko kitongoji cha Pumuani kijiji cha Nyamakaa kata Kirua Vunjo Kusini tarafa Vunjo Magharibi wilaya Moshi Vijijini, mtu aliyetambulika kwa jina la Evagro Michael Msele, huyu ana miaka 43, kabila ni Mchaga, mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Katanini Mashariki, eneo la Karanga, aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya mgongoni na mke wake.
Mm.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa kusikia hivyo ni kwamba ilikuwa wote, mwanamke alikuwa anajua yani kwamba mume wake ana mke mwingine ambaye ndo mke mdogo.
Sasa kwa mujibu wa huyu Philip Msele ambaye ni ndugu wa marehemu, anasema mitandao au watu wengine wameandika kwamba huyu mwanaume amefumaniwa, lakini anasema hajafumaniwa kwa sababu huyu mwanaume alikuwa amekwenda kwa mke mdogo na ni jambo ambalo linajulikana kifamilia.
Mm. Kwamba ana mke mdogo.
Ana mke mdogo na mke mkubwa.
Na hapo inavyoonyesha ni kama kwa sababu si gari ziliachwa sehemu tofauti tofauti, kwamba walikimbia kwenda huko kwenye hiyo nyumba, ama yani labda ugomvi ulianzia mbali.
Ukiangalia kwenye mazingira ya kufumania, mara nyingi hizo scenario kama zinafanana. Mara nyingi watu wanaokwenda kufumania hawaendi na magari yao.
Mm.
Anaweza akapaki gari mahali ili asijulikane akifika karibu na lile eneo.
Of course.
Japokuwa sasa huyu ndugu anasema hilo sio fumanizi, yani huyo haikuwa nyumba ndogo.
Mm. Lakini hata mume pia alipaki sehemu nyingine.
Ilikuwa ni mke na mme pia leo alipaki sehemu nyingine.
Mm.
Kuna maswali mengi zaidi hapo, Umeona?
Yeah. Kwamba yani ilikuwaje? Sio mchezo. Na Na huyu mwanamke mwingine alikuwa anajua huyu mwanamke ndo mkubwa, yaani natamani fahamu hiyo.
Kweli. Kuna maswali mengi sana hapo.
Kwa sababu
Kwa sababu okay, hata kama ni mke mdogo, kuna wengine wao wanasema ni mke mdogo, lakini inawezekana kwenye familia labda rasmi hajulikani. Yeah.
au unajuaga zile unakuta mtu anaye mwanamke mwingine kweli, familia yani kama ndugu kaka wanafahamu kwamba huyu jamaa ana mwanamke mwingine, ila huyo mwanaume hajawahi kuwa comfortable enough kumwambia mke wake kwamba mimi huku na mwanamke mwingine.
Mm-hmm.
So
Kuna maswali mengi sana hapa kwenye hii, by the way.
inaweza ikaleta situation kama hiyo.
Tutaendelea kuifuatilia hii tujue.
Na mpaka anafika yani hadi anamchoma, yani unajua sasa sijui itakuwa alimchoma sehemu gani, lakini yani kwa haraka haraka yani mpaka akamchoma pap na hapo jamaa akafa. Yani ni kama shtukiza fulani hivi.
Amemchoma mgongoni.
Kamchoma mgongoni.
Kwenye maswali ya kiuchunguzi au kwenye mambo ya kiuchunguzi unaweza kuwa na pointi nzuri sana. Of course kikawaida kawaida wanaume wao wanajulikana wana nguvu, ni wepesi pale ambapo wanashambuliwa kufanya nini. Lakini kwa huyu ameuawa kwa sababu amechomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni. Sasa je, ni kwamba alikuwa hajui kama anakuja kushambuliwa au labda anatembea akaviziwa kwa nyuma? We don't know. Kuna maswali mengi sana na tutapenda kujua mpaka mwisho hii imeendaje.
Sio poa.
Upande wa polisi pia, upande wa ndugu pia lazima of course hii ningetamani sana huyu ndugu aelezee zaidi. Je, huyu mwanamke alikuwa anajulikana rasmi kwenye hiyo familia na mke wake mkubwa alikuwa anajua? Yeah.
Lakini yani jamani, lakini pia tuangalie sana saikolojia hapo pia huyo mwanamke.
Kwenye huu mwezi Mei, hii ni habari ya pili kutoka kwa mwanamke, yani tukio ambalo linadaiwa kufanywa na mwanamke. Wiki iliyopita tulikuwa na mwanamke kutoka Mbeya ambaye inadaiwa amemteka mtoto wake akitaka mume wake ambaye ni baba wa mtoto atoe shilingi milioni 20.
Mpe milioni 20. Kuna yule dada wa watu ameuliwa maskini hapo Goba.
Kuna yule mwanamke pia ameuliwa na alikuwa afunge ndoa Julai. Mwanaume au mume wake mtarajiwa naye amemuua. Anadaiwa kumuua.
Huyo mwingine kamng'ata mwenzie mdomo.
Huyo mwanamke mwingine tena kuna habari hivi ya mdomo imetokea mkoa gani?
Not so sure, lakini amemng'ata mdomo.
Hii habari ya mwanamke of course tunaendelea kuifuatilia kama AyoTV na Amplifier kwa ujumla. Na inasemekana imetokea Mwanza.
Hiyo ya mdomo.
Mwanaume kung'atwa mdomo na mke wake inasemekana imetokea Mwanza. Kwa lakini tunaifuatilia zaidi kujua ukweli wake na undani wake.
Hivi hiyo scenario umeipatia picha? Hiyo scenario ya mtu mpaka anang'atwa mdomo.
Noma.
Yaani ilikuwaje?
Noma.
Nyie jamani, haya mambo sio vitu vya kuchukulia poa ujue.
Noma. Noma sana.
Yani wanasema hivi sehemu ambayo yani watu wanashindwa kuvumilia, sehemu ambayo mtu amewekeza hisia. Yani wakati mwingine afadhali hasara inayotokana na uwekezaji wa akili inavumilika au pesa inavumilika, lakini hasara inayotokana na uwekezaji wa hisia wengi wanashindwa kuivumilia.
Au pesa, true.
Ndio maana maamuzi mengi unakuta mabovu mabovu yanafanywa.
Sababu hapo akili kama inaruka hivi.
Mtu baadaye ndio akitulia anagundua kwamba da, ile nilofanya haiko sawa. Unaweza kukuta wengi waliowahi kufanya hayo matukio, baada ya muda mfupi mtu anaanza kujutia. Kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nimemuua yule? Mbona sababu zinaonekana zilikuwa naweza kuzihimili, lakini tayari ndio umeshafanya.
Kwa sababu inaonekana of course kama huyo mwanamke wa Goba aliyeuawa Goba, inasemekana huyo mwanaume alikuwa hapendi huyo mwanamke afanye kazi mpaka usiku kwenye hiyo sehemu yao amefungua, nadhani wanauza vinywaji. Kwa hiyo akawa amemwambia inabidi ikifika usiku uondoke, uache wafanyakazi ndo wauze. Lakini akawa amekasirika kwamba kwa nini anaendelea kubaki pale auze usiku.
Sasa unaona kitu kama hicho.
Yaani ukitazama unaona kama mbona kama ni jambo la kawaida hivi.
Very minor. Kama unaikumbuka ile story ya ilikuwaga ni Mwanza ile, yule jamaa alimuua mke wake alafu naye akajiua baharini. Unaikumbuka ile?
Nakumbuka.
Yani kwa sababu tu mke wake alitoka usiku sijui ni nini, akarudi ile hasira akamuua, akampiga na familia ilikuwa noma.
Mapenzi haya.
Rest in peace kwa wote waliofariki. Rest in peace ndugu zetu, Mungu awaweke mahala pema.
Rest in peace. Rest in peace.